Hapo kwenye kuishi kijana kumrubuni kwenda kuishi naye pamoja hapo sijui, lakini huyo kijana mwenyewe nilivyomkamata saa 7 usiku alikiri kwamba alikuwa na mdogo wangu na twende nikakuoneshe alipo. Kwa hiyo kijana ndo anaye mdogo wangu. Kwa majina anaitwa Veronica Abel, mdogo wangu anaitwa Happiness Pindaeli, ndio aliyepotea tarehe 1 mwezi wa pili, Jumapili. Siku ya Jumapili tarehe 1 aliondoka saa 1 usiku, ile saa 1 ndio inaingia saa 1. Aliondoka akasema anachukua ndoo ya maji anaenda kuchota maji ya kusuuza shati la shule. Nikamwambia kwa nini unaenda kuchota maji bombani, mimina maji ya ndani, utaenda hata kesho utaenda kuchota. Akasema anaenda kuchota kwa sababu hawezi kutumia maji ya ndani. Alivyoondoka hiyo saa 1 akaenda kuacha ndoo bombani, akaondoka. Hakurudi toka saa 1, tukakaa saa 1, saa 2, toka saa 1:30 tukaenda kumtafuta. Tumemtafuta saa 1:30 mpaka saa 7 ile usiku. Tumemtafuta saa 7 usiku. Tumemtafuta mpaka saa 7 usiku, nikakutana na kijana sehemu anapofanyia chapati, anapofanya kazi ya chapati. Nikopa tumesimama barabarani, amekaa upande wa juu. Nikasikia kama mtu anafungua na nili grill. Nikakimbia nikamkuta yeye. Kamuuliza Kelvin, unafanya nini hapo? Alikuwa anataka kukimbia. Nikamdaka, nikamwambia unafanya nini hapo? Akaniambia hivi unaniona nafanya nini? Nafungia hoteli nyingine ndani. Nikamkamata, nikamwambia mdogo wangu yuko wapi? Akaniambia mimi umeniona na mdogo wako hapa. Nikamuuliza tena, mdogo wangu yuko wapi? Akasema umeniona na mdogo wako hapa. Nilivyomuuliza akaniambia hivi sijamuona, nikambana. Nikamkamata, akaniambia hivi niachie, una ushahidi wote kwamba niko na mdogo wako. Nikamuita balozi. Nilivyomuita balozi naye akawa anakana mbele ya balozi kwamba hajamuona, hakuwa na mdogo wangu. Nilivyoendelea kumuuliza akaniambia hivi twende nikaonyeshe mdogo wako nilipokuwepo nimekaa naye. Tukaenda naye mpaka kwenye shamba la hapo jirani. Tulivyoenda naye akasema subirini nikawaletea. Nikamwambia hamna kwenda, bora balozi aende, mimi nibaki na wewe. Balozi akaingia kwenye huko shambani akamkosa. Alivyomkosa akasema mbona simuoni? Akaja. Nikasema ngoja nimpigie polisi. Nimpigie polisi simu. Ninavyopiga hivi simu, huyo Kelvin akanipiga mkono akakimbia. Nikakata simu, nikaweka simu mfukoni, nikamkimbiza, nikamnyang'anya sweta yenye mandazi na juice na maeboebo, nikamchania t-shirt akakimbia. Kwa hiyo alivyokimbia tukaongea na balozi, balozi akasema tutamtafuta kesho. Ndio nikopo nampigia polisi, nilipewa namba za polisi na huyo jirani hapo. Jirani yao na huyo kaka anapofanyia kazi ya chapati. Jana nilimkuta naye mara moja akiwa amesimama na mdogo wangu maeneo hapa nyumbani. Nikamuuliza mnafanya nini hapa? Akasema nikopo na mmoja mdogo wako aje kuchukua chapati. Nikamuuliza mdogo wangu Happy, mnaongea nini hapa? Akasema tulikuwa ananiuliza mambo ya chapati. Nikamwambia huyo mkaka, nikamwambia Kelvin, ukome na mdogo wangu, nikikuona tena na mdogo wangu naenda kukushtaki kwa mama yangu. Tokea mdogo wangu amepotea ana wiki sasa hivi anaenda wiki 2 sasa. Kwa hiyo toka amepotea tarehe 1 mpaka leo hatujampata, anaenda wiki ya pili. Na hatujasikia fununu yote kuhusiana na yeye wala huyo mkaka. Naiomba serikali popote wakimuona kijana wamkamate, kwa sababu bado mdogo wangu anahitaji kusoma na bado ni mdogo. Tulienda polisi, tumeambia polisi wakatupa nanili arabi, akasema tukibahatika kumuona tumkamate. Mdogo wangu ni mtu mwongeaji tu, hana tabia zingine, ni mwongeaji tu na ni mkorofi basi. Hapo kwenye kuishi kijana kumrubuni kwenda kuishi naye pamoja hapo sijui, lakini huyo kijana mwenyewe nilivyomkamata saa 7 usiku alikiri kwamba alikuwa na mdogo wangu na twende nikakuoneshe alipo. Kwa hiyo kijana ndo anaye mdogo wangu. Namwambia tu namsihi aje nyumbani bado aendeleze kusoma. Bado tunampenda.
Mimi nimemaliza form 4.
Kwa majina naitwa Aisha Ali, mimi ni jirani yake na mtoto anaitwa Happiness. Huyo mtoto amepotea ilikuwa ni saa 1. Mimi ambapo dadake alikuja akanieleza kwamba mdogo wangu hajaja huko, nikamwambia mimi mdogo wako sijamuona na siku kama tatu sijamuona. Na siku kama tatu sijamuona. Akaniambia mdogo wangu amepotea tangu Jumapili tarehe 1. Nikamwambia kwa kweli hizo siku mimi mwenyewe pia sijamuona. Akaniambia huenda hata umemuona hata huko barabarani. Nikamwambia hapana. Yule Happy ni kama mdogo wangu, yani alikuwa akija anamshika mtoto wangu hivyo tunapiga stori anaondoka. Lakini tangu hapo, tangu hiyo Jumapili sijamuona tena na mpaka leo sijamuona. Sasa hizi tunaenda wiki ya pili. Shida hakuna. Yule mtoto alikuwa ni mcheshi, mchapakazi, hana shida yoyote. Alikuwa akirudi shule anakuja kwangu, tunapiga stori mbili tatu hivyo. Lakini nikaja nikashangaa kwamba huyo mtoto amefanyaje, amechukua ndoo, si ameenda huko bombani kuchota maji, ndio hivyo hajaonekana tena. Sijaizi sikia kwa kweli. Hata mwezi nilivyozipata kweli nilishtuka. Ila kwa kweli yule kaka namjua. Kumjua namjua, lakini sikuwa sijui mahusiano yake ya huyo binti pamoja na huyo kijana. Mimi akiniona hapa ananijua. Yaani mimi ninachotaka tu kwamba yani arudi kwa kweli. Umwambie tu kwamba Shedrack kwanza amemisi, aje tu, kwa sababu pia ni mtoto mdogo, tunahitaji asome. Asome na shuleni pia wamemkumbuka, asome. Kwa kweli yani huyo kwanza kaka akikamatwa naona kwamba hatua afungwe. Ili iwe yani iwe komesho kwa watu wengine wanaochukua watoto wa watu. Na kama kuna mtu labda amemchukua aende akafanye kazi kwake, tunaomba tu, yani akiona hivi, naomba tu aturudishie au atoe taarifa kwamba jamani na mtoto wenu.